Basi asanteni tena wababa wa kivita na historia ya dunia. Ni mimi tena Mpoki Buya Kamina Mwandagasya. Tukasema kwamba kwa mtu yoyote ambaye yuko tayari basi kujiunga ama mtu yoyote ambaye yuko tayari kutoa ushauri ama kutoa maoni ama kutoa sapoti ya chochote, basi anaweza akapiga simu 0762 15 50 25. Na niseme tu wazi ya kwamba bado vita viko vinaendelea na Benjamin Netanyahu, huyu Myahudi wa michongo michongo Mashariki ya Kati, bado amegoma kabisa, amegoma kabisa kufuata matakwa ama kufuata masharti ya Hamas ili basi aweze kuachia mateka ambao wako 110, na kadri siku zinavyozidi kwenda, maana ni kwamba Hamas wamekuwa pia wakiwapunguza mateka hao kwa kuwapiga chuma pale ambapo tu Israel inapokuwa inafanya hatua za kuudhi ama hatua ambazo zinakuwa haziridhishi, basi Hamas wamekuwa wakichukua jukumu la kuwapiga baadhi ya mateka, maana inaonyesha kwamba kuwapiga chuma ama kuwaua kama ilivyo kwa mateka sita ambao uliwaona wale mateka sita ambao walionekana kwamba walipigwa risasi ya vichwa. Taarifa za mwanzo zilikuwa ni wazi kwamba Israel kipindi inashambulia katika maeneo tofauti tofauti huko Gaza iliua mateka wake yenyewe pasipo kujua, lakini taarifa zikaja zikaonekana baadaye kwamba hapana, mateka hao walipigwa chuma, risasi ya vichwa moja kwa moja wakiwa chini ya makundi ama chini ya chama cha wanaharakati ama wapigania uhuru wa Palestina, na wazungumzia Hamas. Lakini kikubwa zaidi sahau pia kwamba kuna ile issue kwamba Nicolas Maduro nilizungumza siku moja. Kabla sijaendelea, niseme wazi kabisa kwamba shukrani zangu ziende kwa Shua Boy Mnyama kutoka Dar es Salaam, lakini pia vile shukrani zangu ziende kwa ndugu yangu Samson Elias Andrea kutoka Mpanda Tanzania, mkurugenzi wa Electrical Contractor Company. Lakini pia vile vile shukrani zangu ziende kwa Honest kutoka Dar es Salaam, Jackson Balagi na wote basi ambao mmeendelea kutusupport katika kazi hii ambayo tunaifanya ya kutoa taarifa na maarifa, kwa sababu kumbuka 1% tu ya hii dunia ndio wanaoongoza dunia nzima, 1%. Lakini 94% ni sisi ambao tumelala usingizi wa pono, hatutaki kuamka, hatutaki kujifunza, hatutaki kupiga hatua, ni sisi wengine. Kwa hiyo nipo mimi hapa kwa ajili ya kutoa taarifa zangu na maarifa ili basi kuepuka kuishi maisha yale ambayo ni michongo michongo. Utakumbuka taarifa ambayo nilitoa majuzi hapa, kama mlikitaka uchambuzi wangu, ni kwamba Nicolas Maduro, mtata huyu wa Amerika ya Kusini, mbishi haswa na mshirika wa karibu sana wa taifa la Marekani, taifa la Irani, pamoja na Urusi, pamoja na Cuba, ni mshirika karibu sana Nicolas Maduro ambaye alichukua nafasi hiyo mwaka 2013, na hii nadhani ni baada ya kifo cha aliyekuwa kiongozi na mbishi mwingine mzee wa Papuna, namzungumzia Hugo Chavez, ambaye kuna kipindi fulani serikali ya Marekani inasema kwamba Hugo Chavez anaendesha serikali ya Venezuela kwa kufanya biashara ya madawa ya kulevya. Wabishi wa Amerika ya Kusini. Utakumbuka pia katika historia wabishi wengi, wafuasi wengi sana wa Adolf Hitler, baada ya kubananishwa kwenye 18 katika vita vya pili vya dunia, wengi walikimbilia Amerika Kusini. Huku Amerika Kusini kumekuwa na wabishi na wabishi katika historia wa kutosha. Sasa mbishi wa mwisho ambao mimi namtambua basi ni Hugo Chavez. Baada hapo akachukua nafasi Nicolas Maduro. Yuko madarakani tangu mwaka 2013 mpaka hivi ninavyozungumza bado yuko madarakani. Utakumbuka ni kiongozi ambaye anapingwa vikali na Umoja wa Magharibi na Marekani amekuwa akipanga njama za mara kwa mara kuhakikisha kwamba anampindua Nicolas Maduro, lakini bado imeshindikana. Mbishi mbishi kweli kweli, na wabishi ama wagumu ndo wanaodumu siku zote. Sasa kifupi tu ni kwamba ndege yake alipata nafasi ya kutembelea huko katika maeneo ama kisiwa cha Dominica. Alienda Dominica na ndege yake kubwa, ndege ambayo alinunua Marekani huko. Ndege hiyo kwa bahati mbaya sana makachero na majasusi wa Marekani wakaiparamia, wakaichukua, wakasepa nayo. Kwa ndege ya Rais Nicolas Maduro ilibebwa akiwa Dominica ameenda kufanya ziara yake huko, anakuja kutanabai ama kushangaa kuta ndege yake imebebwa na makachero wa Marekani wakaondoka nayo, kwa sababu wanasema kwamba ndege hiyo ni sehemu tu ya vikwazo ambavyo Nicolas Maduro alikuwa amewekewa, lakini alinunua ndege hiyo katika moja ya kampuni huko nchini Marekani kinyume na taratibu. Tunafahamu hizi ni choko choko za Marekani pale ambapo unapoona maslahi yao hayaendi vizuri. Kumbuka Venezuela ni taifa ambalo linaongoza kwa kuwa na akiba ama hazina kubwa Ya mafuta duniani. Hiyo ni Venezuela, taifa ambalo liko vizuri, lakini sasa ni mambo ni mpekeche mpekeche, amekuwa akiandamwa sana na siasa za magharibi. Sikia hii hapa kwamba mwaka 2000 Vladimir Putin, aka mfua vyuma huyu jasusi wa zamani wa KGB huko Ulaya Mashariki, kiboko ya manyang'au, kiboko ya mashoga duniani. Vladimir Putin amekuwa akitoa kauli za hapa na pale, lakini sawa kwamba Marekani imekwisha wakamata na imemshutumu Urusi kwa kutaka ama kwa kujaribu kuingilia uchaguzi wa Marekani kama alivyofanya kipindi cha mwaka 2015. Inasemekana kwamba Vladimir Putin ama Urusi ilimsaidia Trump kuweza kuingia madarakani na sio vinginevyo. Sasa kuna kauli kaizungumza, aliwahi kuizungumza na ameendelea kuizungumza. Utakumbuka mwaka 2015 kipindi cha uchaguzi mkuu unafanyika, kipindi Donald Trump bwenyenye huyu ambaye anapingwa vikali na baadhi ya mataifa kwa sababu wanasema kwamba ana sera za kibaguzi, amekuwa ni mbaguzi sana, sasa sana amekuwa akiwabagua sana Waislamu, kwamba anawachukia, kwamba ana chuki dhidi ya wahamiaji, kwa kuna watu hawamuungi mkono. Lakini kumbuka Vladimir Putin ambaye bado anamchachafya bado anamchachafya sana Volodymyr Zelensky, na juzi kaua watu 600, na hivi ninavyozungumza anatumia makombora yenye thamani ya bilioni 20 mpaka 30, anatumia ndege yenye thamani ya bilioni 145 mpaka bilioni 200, na pia vile vile ameanza kutumia makombora makubwa mazito yenye uzito wa tani 4 mpaka tani 5 kuiadhibu na kuichabanga Ukraine ambayo anaimaliza mdogo mdogo. Nakumbuka mkojo mdogo mdogo, basi ndio naloanisha wapi, unafahamu ninachomaanisha. Lakini kifupi ni kwamba Vladimir Putin amesema ya kwamba yeye alisema mwaka 2015 kwamba anamkubali Trump zaidi kuliko anavyomkubali Barack Obama. Ndio ilikuwa kauli aliyozungumza Vladimir Putin kwamba anamkubali zaidi Trump kuliko anavyomkubali Barack Obama. Na mwaka huo uchaguzi huo Donald Trump alipita. Baada ya Trump kupita, baada ya Trump kuondoka katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020, Trump alikuwa yupo katika kinyang'anyiro na Joseph Biden wa sasa. Vladimir Putin alipoulizwa akasema kwamba anamkubali sana Joe Biden kuliko Trump. Anamkubali Joe Biden kuliko Trump. Kama hiyo haitoshi, akaja akaulizwa tena mwaka 2023 ya kwamba kati ya Joe Biden na Trump anamkubali, akasema anamkubali Joe Biden kwa sababu Joe Biden anatabirika kirahisi, lakini Trump hatabiriki. Haya, baada ya Joe Biden kujiondoa kwenye kinyang'anyiro, maana Biden kumbuka umri umeenda na ugonjwa wa kutetemeka, anapoteza kumbukumbu. Biden bado hajafanya vizuri sana katika uongozi wake, na anajaribu kuendeleza utamaduni ule ule kwamba hakuna rais Mkatoliki wa Marekani aliyewahi kuongoza Marekani kwa mihula miwili. Biden naye ndio hivyo ameshindwa kuongoza kwa mihula miwili. Lakini alivyoulizwa sasa juzi alivyong'atuka Biden akajiondoa kwa sababu ya umri na matatizo ya kiafya na mambo kadha wa kadha, akamwachia kijiti Harris Kamala. Vladimir Putin akaulizwa, Vladimir Putin unamkubali nani kati ya Harris Kamala na Trump? Akasema kwamba yeye anamkubali zaidi Harris Kamala kuliko Trump. Huyo ni Vladimir Putin. Kauli hizi wengi wanakuwa hawazielewi, lakini naomba kidogo nikugusie anamaanisha nini anaposema anamkubali zaidi Harris Kamala na sio Trump, anamaanisha nini? Sasa kifupi ni kwamba mambo yamekuwa ni mengi na vita vinaendelea Mashariki ya Kati na maeneo mengine huko duniani, bado hali ndio hiyo, sio nzuri sana. Na pia vile vile utakumbuka tu ya kwamba Vladimir Putin anaopiga mwingi upande huo wa Ukraine, na Ukraine anapitia changamoto kubwa sana. Sasa kauli ambayo amekuwa akizungumza Vladimir Putin kuhusu uchaguzi unaoenda Marekani imekuja kuonekana kana kwamba anaingilia uchaguzi wa Marekani, anaingilia uchaguzi wa Marekani, na Marekani amekuwa yuko macho na amemuonya kwamba asijaribu kufanya hivyo kwa sababu huenda wakachukua hatua ngumu zaidi kwa hapo baadaye. Sasa ukiachana hayo, utakumbuka pia kinachotokea ndani ya Ukraine baada ya Ukraine kuvamia mji wa Kursk, ambako video nimekuwekea kwenye group la Baba wa Kivita na Historia ya Dunia.
Ukraine anateseka, anapambana sana na anazidi kupoteza wanajeshi kila kukicha. Sasa hapa katikati kidogo serikali nzima ya Ukraine mawaziri walijiuzuru. Na vita kama nilivyokuwa nimekizungumza, kama vita vina tabia ya kuondoka na watu siku zote. Tumeona viongozi wengi sana wamejiuzuru kwa sababu ya hali ya vita ambavyo vimesababisha vita hivyo vimesababisha uchumi kuyumba, vimesababisha uhaba wa chakula, vimesababisha uhaba wa madawa, vimesababisha magonjwa, vimesababisha vitu vingi. Sasa mwisho wa siku viongozi ambao hawako strong, viongozi ambao ni wadhaifu, viongozi ambao ni weak, mara nyingi huwa wanaachaga manyanga mapema sana. Wanapoona hali ngumu wanaachia manyanga mapema sana. Angalia vita vya Israeli pale katikati, kuna mawaziri karibia watatu walijiuzuru, wakamwacha mwenyewe Benjamin Netanyahu kwa madai kwamba Benjamin Netanyahu hawezi kushinda vita vinavyoendelea, hawezi kushinda, ni muongo na ni msaliti mkubwa. Mawaziri wakajiondoa. Sasa hii kadhia imemtokea pia Myahudi wa michongo michongo, namzungumzia Volodymyr Zelensky ambaye ameamua kuwatoa wananchi kafara kwa maslahi ya Marekani. Zelensky pia amekutwa na kadhia ya viongozi wake wa juu wengi wakajiuzulu kwamba hawaoni kama Zelensky anaweza akashinda vita. Zelensky hawezi akashinda vita. Unahisi pia kwamba sera za Zelensky dhidi ya Urusi ni ngumu kiasi kwamba ni kitu ambacho hakiwezekaniki, wameachia ngazi. Hatujua ni kwa nini. Kumbuka pia Ukraine ni moja ya nchi ambayo inaongozwa kwa rushwa barani Ulaya. Sasa orodha ya mawaziri waliojiuzuru kutoka katika serikali ya Ukraine na kumwacha Zelensky peke yake. Na Zelensky ni mbishi, na sio mbishi kidogo, ni mbishi kweli kweli. Na yaani ni mbishi ambaye ajali. Waziri wa mambo ya nje Dmitry Kuleba, huyu ndo waziri mmoja maarufu sana ambaye amemsaidia sana Zelensky katika harakati zake, lakini waziri huyu naye ameachia manyanga, amebwaga manyanga kwamba amejiuzuru. Waziri wa sheria Denis Maluska, huyu naye ni mgeni kidogo katika nafasi hiyo, sijui kama ameitumikia sana, sababu waziri mkuu, mwanasheria mkuu wa Ukraine alifukuzwa kazi mwaka juzi. Utakumbuka mwaka juzi Zelensky aliwafukuza kazi viongozi karibia 60 wa ngazi za juu ikiwemo waziri mkuu. Waziri wa viwanda wa kimkakati Alexander Kimyashini, naye huyu amebwaga manyanga, amemwacha Zelensky aendelee kupambana na jasusi wa zamani wa KGB Vladimir Putin. Waziri wa ulinzi wa mazingira na mali asili Russian Streetlights, huyu naye amemwaga manyanga. Naibu waziri mkuu ushirikiano wa Ulaya na Euro Atlantic Olga Stefanisha, huyu naye amemwaga manyanga. Waziri wa kuunganishwa tena kwa wilaya, yani manake waziri ambaye alikuwa anashughulikia masuala waziri wa ndani ya Ukraine pia naye pia amemwaga manyanga. Na baada ya mawaziri hao kuachia ngazi, tulio tukashuhudia taarifa zingine ngumu kwa Volodymyr Zelensky, mashambulizi makubwa na makali aliyofanya Vladimir Putin kushambulia miji mbalimbali. Maana ni kwamba Vladimir Putin hajaacha kuishambulia Ukraine, ameshambulia miji mbalimbali kwa drones za kutosha, kwa makombora ya tani 2 mpaka tani 5. Utakumbuka mwanzoni alikuwa anatumia makombora yenye kilo 700, kilo 800, kilo 900. Sasa hivi tunavyozungumza, Vladimir Putin anatumia makombora tani 1, tani 2 mpaka tani 5 kuichabanga na kuiharibu Ukraine. Lakini taarifa kubwa ni hizo, lakini kikubwa zaidi ni Nicolas Maduro kutoka Amerika ya Kusini, kiongozi huyu na mbishi wa Venezuela ambaye alisema sasa amebadilisha tarehe kwamba Christmas itasherekewa tarehe 1 mwezi wa 10 kama sehemu ya kuwashukuru na kuwataka wananchi wake wa Venezuela wafurahie maisha baada ya kumchagua yeye kwa mara nyingine tena kama kiongozi wao wa milele. Kwa hiyo Nicolas Maduro amesema kwamba yeye kama yeye amebadilisha tarehe ya Christmas. Christmas haitasherekewa tena tarehe 25 ndani ya Venezuela, isipokuwa itasherekewa tarehe 1 mwezi wa 10. Sasa hatujui kwamba taarifa hizi, je, viongozi wa dini wa ndani ya Venezuela watakubaliana na rais wao kwamba washerekee Christmas tarehe 10, tarehe 1 mwezi wa 10? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Dunia nzima washerekea Christmas tarehe 25 mwezi wa 12. Ndo dunia ambayo mara nyingi inasherehekea Christmas, lakini Maduro amewataka wananchi wake wawe tayari kusherehekea Christmas mapema tarehe 1 mwezi wa 10. Mengi katika mengi ni mengineyo, lakini kifupi ni kwamba ya Mungu ni mengi, ya kuku yake manyoya, ya Urusi na Ukraine ni makombora na mabomu.